Mawakili kutoka mrengo wa Azimio wamewasilisha malalamishi katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi kutaka mrengo wa Kenya Kwanza kuachilia baadhi ya nafasi za uongozi wa wengi kule bungeni. Mawakili hao wanadai serikali ilinyakua nafasi hizo kinyume cha sheria, huku akitaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kubanduliwa katika nafasi yake. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alihudhuria kikao hicho kortini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na mawakili hao, Spika Moses Wetang'ula alienda kinyume na katiba kutangaza Kenya Kwanza kuwa wengi bungeni licha ya idadi ya wabunge waliochaguliwa chini ya muungano wa Azimio wa Kenya kuwa wengi.
You are Speaker of the National Assembly. Which standing order, which provisions of the constitutions requires you to reopen an issue settled by the people and the party, the coalitions that you belong to as the founder member, to declare it the majority?
The political party tribunal cannot determine the prayer number one being sought on the question of the sovereignty of the people. We are looking at the question of how and when is the majority and the minority in parliament determined.
The question of whether anything has been done or failed to be done in accordance with the Constitution. So that at the heart of this petition, my lords, it is a challenge on the actions by the Speaker of the National Assembly.
Mawakili hao sasa wanaitaka mahakama ya juu kutoa amri ya kumng'atua Wetang'ula kama spika kwa kutumia mamlaka yake bungeni kupitia idadi ya wabunge waliohama muungano wa Azimio kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 wakati wa Kenya wanahangaika kwa hali ngumu ya maisha.
You cannot come to the High Court to seek the removal of the Speaker of the National Assembly before exhausting the mechanism under the rules.
Wakijibu malalamishi hayo mbele ya hakimu Jairus Ngaah, mawakili kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wanasema mzozo kuhusu masuala ya uongozi bungeni ni wajibu wa mahakama ya vyama kutoa mwelekeo wala si kuamuliwa na mahakama kuu, huku wakimtetea Wetang'ula kwa kutekeleza wajibu wake kama spika bungeni.
The nature and comportment of this complaint is a political disagreement. It is a political complaint arising from one section of Parliament, the National Assembly, Azimio Coalition, which feels aggrieved by the decision of the Right Honorable Speaker of the Assembly.
Let the petitioners go back to the drawing board, be guided by rules of civility, and have distinct courses of action.
Uamuzi wa malalamishi hayo utatolewa tarehe 26 Januari mwaka ujao. Geoffrey Nyongesa, NTV.